Anatuambia mshairi kwamba usiji ukafikia kusema siku moja, ya laita shababa yaudu yauma fa ukhbiruhu bima faala almashibu. Jamani, hivi jamani, mtu unakaa sasa uzee, ujana wote uliupoteza katika mambo ya upuuzi, katika mambo ya 1-0, 1-5, vigodoro, mizuka, wachawi, mambo yote umeamaliza kwenye ushoti ushoti. Ni kama vile hao mashoti wa 1-0 na 1-5, watu wanafanya ushoti kisha wanalingana au wanake ni virovezo kabisa. Au virovezo sheni kamate vizuri na wazungumzia 1-0 1-5, mko virovezo. Haiwezekani. Unamkuta mtu dada wa mtu, mke wa mtu anafanya mambo ambayo yani unaona vile huyu ni mwehu kabisa, ni mwendawazimu. Alafu huyo huyo wakati mwingine utaona anakuja kwambia shehe, wale tuombeni dua tupate waume. Wewe ni wakuombewa dua, wewe kigodoro, wewe 1-0 1-5, nikuombee dua. Mtu anakuja shekhe, siku moja mtu alikuja shekhe, iko anakuja nimkatie kesi, mwanamke ameshamtesa vibaya sana, shida kwenda mbele. Wallahi shekhe, mke wangu ananitesa. Ikabidi alivyo akisema, nikamwambia itabidi uje na mke wako niwakatie kesi. Sasa walivyokuja niwakatie kesi, na mtizama sasa mke mwenyewe kigodoro. Nikamwita kwanza pembeni, ndugu yangu njoo kwanza, hivi wewe ulikuwa unategemea nini kwenda kuoa kigodoro? Si unataka kufa wewe? Ndio 1-5 1-0. Acheni urowezomo watoto wanawake, tulieni. Unakaa unamtukana mtu ambaye anayekulingania, anakuonesha kwamba hii ndiyo njia. Lakini mimi ninaamini ndugu yangu Shekhe Masudi Wawa, Mungu amlipe kila la kheri, na tutamuunga mkono na tutasaidizana naye mpaka hawa virowezo wamalizike, kwa sababu hatuwezi kujenga jamii ambayo tunayotegemea kwamba ije iongoze nchi au kuiongoza dini kama hatujawatibu hawa vigodoro 1-0 1-5. Sasa hivi semesheni ukweli, semesheni ukweli, hawa vigodoro 1-0 1-5 tunategemea sasa maimamu wa kesho watazaliwa na hawa kweli? Watazaliwa na hawa? Si tuanzie huko. Ndo tunakwenda hadi Jakopa, anakuja Zuchu. Unafikiri Zuchu naye atamzaa nani? Si jini tu unataka kuzaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuambilishane ukweli. Sasa ujana huyu, ujana ambao tuko nao, huyu ujana huyu, kwa hiyo tuutumie katika mambo ya kheri. Hadithi ni ndefu sana, lakini niishie tu hapa hapa kwenye ujana tu peke yake. Pepo ni hivi, tizama hawa 1-5 hao, hawa 1-0 hao, shughuli waliokuwa nayo hiyo siku. Nina mavideo, kuna wakati mwingine vitu vingine inajuzu kwa kweli, kwa kweli inajuzu. Hawa virobezo inajuzu. Izima humu. Inabidi tuseme wenyewe tuna ushahidi ndani. Ukiwaona hao dada za watu, wake za watu, mpaka unasema kweli hawa hawakuzaliwa. Utasema waliogotwa kwa kweli. Vitu wanavyovifanya Waislamu. Sasa sijui na sifahamu nani ajui rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, atie kidole juu kama sio mburumburu. Tufundishane hapa. Mwenyewe ajui rabbana atina fi dunya hasana ni nani? Yupo kweli? Kuna mtu anasema labda wale hata wallahi nao wale wa 1-0 wanaijua. Wote wanaijua. Sina shaka nao. Wanaijua. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sunana wallahi, ukiona umeomba hii dua na unajua kama kuna kila chenye unataka kwa Allah, ukatia tu nia, usitamani kusema vingine, utaharibu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.